Kufuatia kile kinachotajwa kuwa ni ongezeko la mauaji nchini, Mwananchi Digital imezungumza na waheshimiwa wabunge, hasa wabunge wanawake ambao wengi wamekuwa ndio walezi wa watoto, na kutaka kufahamu pengine ni nini mtizamo wao juu ya haya na pengine ni nini ambacho wao wanashauri kifanyike ili kuweza kuonekana na adha hii ambayo imeonekana kuchipukia kwa kasi hasa katika kipindi hiki. Hebu usikilize maoni yao.
Okay, mi naitwa Hawa Mwaifunga, ni mbunge natokea mkoa wa Tabora, na mimi ni mwanamke, mimi ni mama, na kiukweli haya yanayotokea kuhusu mauaji ya watoto, lakini mauaji ya wakina mama, hata mauaji ya kina baba pia yanasikitisha kwa sababu ninachokiona yani yamezidi kuwa mengi kuliko ambavyo, sababu kila siku tunapoamka unasikia leo huku, kesho huku, kesho kutwa huku. Leo nilikuwa naangalia nimesikia Tanga huko mume kamnyonga sijui mkewe kwa nani ya mapenzi. Yaani kuna changamoto na kuna shida, na nafikiri serikali ifanye jambo kama inaonekana kuna tatizo, na hili tatizo likiendelea kuachiwa litaendelea kukua siku hadi siku, sababu watu watauana, watu wataumizana, watu watafanyaje. Lakini inawezekana labda pengine sheria zetu si kali sana ambazo zinafanya mtu anaweza akafanya maamuzi yoyote tu bila kujali kwamba kuna sheria ambazo tayari tumejiwekea. Na ndio maana kama utakumbuka, juzi tulikuwa na bajeti yetu ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo wanawake wengi tumezungumza, lakini pia pamoja na wanawake tusijipendelee sana, hata wanaume pia wanapitia hizi changamoto, japo wao sio nyingi kama zilivyo kwa sisi wanawake. Lakini pia nitoe wito tu kwa sisi wenyewe wananchi kwa ujumla kwamba tuvumiliane. Yaani yapo mambo mengine ambayo tunaweza kuvumiliana. Huwezi ukanipigia simu, unaweza ukanipigia simu pengine ninaoga, unaweza ukanipigia simu pengine iko kwenye pochi kama sasa hivi hapa, tena iko silence kwa sababu nilikuwa bungeni siwezi kuweka sauti. Umeona, ukanipigia simu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukakasirika tu ukidhani kwamba mimi labda nimeenda kwenye mambo ambayo sio mazuri. Umeona? Kwa hiyo tuvumiliane, tustahimiliane na tusikilizane. Lakini pia tumtangulize sana Mungu. Kwa kweli mimi naamini kabisa viongozi wetu wa dini wana kazi kubwa ya kufanya kwa sisi wananchi wao. Mashehe wetu, lakini maaskofu wetu, mapadri wetu wana kazi kubwa sana ya kufanya siku za ibada katika makanisa yetu kutukumbusha kwamba ndugu zangu kuna Mungu. Na huyu Mungu hapendi watu wauane, hapendi watu wafanyiane mambo magumu, hapendi watu wafanyiane mambo mabaya. Nafikiri tukipata ile imani kidogo, mimi nafikiri mambo ya Tanzania yatabadilika. Lakini sijui kwa nini sasa hivi Watanzania tumejisahau sana. Tunadhani kwamba kila kitu kiko kwenye mikono yetu.
Pengine mheshimiwa, unadhani kwamba hizi video ambazo watu wanatengeneza wanafanya utani, pengine ndo sababu ambayo inapelekea
Kuna video ambazo ya, nimeona kama kuna moja hiyo kwa kweli yani sijaipenda. Wanasema kwamba missed call zangu tatu tu usipopokea, yani unajua kidogo nayo hiyo pia inachangia. Alafu mwingine anasema baba umeondoka umeenda, lakini umetuachia heshima. Unaona yule mwanaume aliyomuua mkewe na yeye mwenyewe akajiua, kwamba tayari umeshatuachia heshima, kwamba sasa wanawake watakuwa na heshima. Yani hizo nazo pia zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kufanya yani vijana, no, hizi ndoa za sasa hivi za vijana ndio vijana tuko wengi, kwa hiyo vijana ndio wengi tunaoana na kunani wanahamasika, wanaona kwamba kumbe yule alichokifanya ni sahihi. Hakikuwa sahihi hata kidogo. Sababu kwa mfano asingejiua, ina maana alikuwa anakumbana na mkono wa sheria. Sasa mwingine anaona si nitafungwa tu maisha. Umeona, kwani kuna shida gani, bora nikakae huko jela. Lakini hajafikiria athari zake. Una watoto, una familia, una wazazi ambao wanakutegemea. Kwa mimi ni mwanamke tu ambao umekutana na mimi na miaka yangu na meno yangu 32, Lakini kuna maisha mengine ambayo ulikuwa nayo huko nyuma kabla hujakutana na mimi. Kwa hiyo kama unaona kwamba umenishindwa sana, unaweza ukaangalia utaratibu mwingine, lakini sio wa kutoana roho.
Mimi naitwa Asia Mwadini Mohamed, ni mbunge wa viti maalum kutokea Zanzibar. Na ukweli huu ukatili wa kijinsia unaoendelea kwenye taifa, kiukweli hata mimi unaniumiza kichwa na unanisikitisha sana. Lakini mimi ninachokiona kimoja kwanza kinachochangiwa kwenye huu ukatili wa kijinsia ni haya masuala mazima ya utandawazi, yani simu, matumizi ya simu. Ni kweli simu zina faida na haya masuala ya internet, sijui ma WhatsApp manini yana faida, lakini yana madhara. Kuna walio wengi wanajifunza kupitia hivi vitu. Lakini la pili ni kwamba tumesha move step, tumetoka katika Katika ule utamaduni wetu wa zamani, sasa hivi tumebadilisha maisha. Manake kama tumeanza kuchukua simu, tuna wageni, yani Tanzania imekuwa imechanganyika, yani sasa hivi unaweza kukutana na Mkongo, Mrusi, sijui mnani, yani watu wengi. Kwa hiyo kila mtu anakuja na utamaduni wake, mwisho wa siku tuna mix utamaduni. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kikubwa tu mimi nishauri jamii na hasa wazazi, sisi wakina mama, kwanza tusiwe kimya. Tuchukue nafasi kama wazazi ya kuzungumza na watoto zetu. Mabinti, hata mtoto akiwa mdogo wa miaka 5, mfano mimi nina mtoto ana miaka 7, lakini tangu akiwa na miaka 4 anaanza kukua, nilikuwa namwambia ni marufuku mtu kukuita yoyote kukupa pipi. Akakuita njoo uchukue pipi, ni marufuku. Na ukipokea hiyo pipi ujue ni bomu. Utakufa, nitakufa, ananiuliza maswali kama hivyo. Kwa hiyo ikawa saa nyingine anavotoka, akirudi anasema, mama, anko fulani leo nimemkuta dukani kaniambia ninunulie pipi, nimemwambia sitaki. Sijui unanielewa hiyo nani? Kwa sababu tumemove sana, anaanza hao watu wanaanza ndo pipi na nini, watoto baadaye wanawabaka. Lakini chengine masimu, mimi nasema simu, utandawazi umechangia sana. Kwa sababu watu wanaangalia action, uwezo wa kumiliki mwanamke hana, uwezo wa kutafuta mwanamke wa gharama hana, ndio anaishia huko. Lakini na wengine wanafanya kama ni matukio ya kishirikina. Maanake haiwezekani mzazi umelea mtoto wako mpaka amekuwa, hata akiwa wa mkeo umemkuta kwamba mtoto ameshafika umri wa miaka 15, 14, alafu unamlawiti. Yaani huo tutasema hiyo sio akili, ndio hiyo afya ya akili ambayo inazungumzwa. Kwa hiyo tu mimi nishauri taifa kwa sasa tulipofikia. Serikali ina nafasi yake, lakini sio kila kitu tunaiachia serikali. Kama wazazi ni lazima tukae tuzungumze na watoto wetu, tuwaambie dunia inakokwenda. Mtoto unapomruhusu anapokwenda chuo, anapokwenda shule, unapompeleka boarding, jua unampeleka katika janga. Kule sio kwamba unamwachia matron tu alee mtoto. Hakikisha na wewe unapitisha nguvu za ziada kulea, kwa sababu hawa watoto wanaosagana wanaanzia huko huko vyuoni, shuleni huko, kwa sababu wako kwenye maboarding, wanakusanyana pamoja. Na ni inatokea na nini? Wanaangalia picha kwenye masimu, wana practice, wanaanza. Watoto wadogo wanachezeshwa kwenye ngono ambazo sio rasmi, lakini watoto wa kiume wanalaitiwa, wako vyuoni na wanalawitiwa kwa sababu anaangalia, anaona mwenzangu huyo maisha yake yako safi, kwa hiyo anamhadaa, twende kwa huku, twende kwa huku. Lakini na wanaume, ndugu zangu, kaka zangu, baba zangu, waume zetu, lakini na wao ifike hatua waseme haya mambo basi. Yaani wao ndo wakawe mstari wa kwanza, tuende na familia. Wazazi tuna haki ya kuwalea watoto wetu vizuri sana. Na moja ya kuwalea, usifiche. Ule wakati wa kuficha haupo tena. Kama tulivyolelewa sisi, kila kitu umefichwa, tusifiche. Tuzungumze na watoto, tuzungumze na watoto, wanaume na wao waje na mfumo sasa wa kusema kataa udhalilishaji. Kwa sababu kila kwenye udhalilishaji unaotokea lazima mwanaume ameshiriki. Kwa namna moja au nyingine ameshiriki. Japo na wanaume na wao yanawatokea, wanadhalilishwa, lakini wanadhalilishwa pia na wanaume wenzao. Wao waanze kusema kataa udhalilishaji. Tusibake watoto, tusibake wasichana wa shule, tusibake nani dada zetu, tusipige ndugu zetu, tusiue ndugu zetu. Wajitafakari, lakini na watu wa dini. Watu watoke kwenye utamaduni wa kizungu. Kila mtu afundishe mtoto wake kwenye maadili ya dini ambayo alikuwa nayo. Waislamu wafundishe, warudie kwenye vitabu vimezungumza, hakuna kitabu ambacho kinakubali haya mambo. Kwa hiyo Waislamu warudi kwao, Wakristo warudi kwao, wawasomeshe watoto wao na wakimbie sana kuwarudisha watoto kwa Mungu, na waambie madhara yake ya hivi vitu. Tusifiche, lazima tuwe wawazi.
Mheshimiwa, tumeshuhudia hivi karibuni baada ya haya matukio kuanza, kumekuwa kuna trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaposti viklipu, mara mzee bwana umepumzika lakini umetuachia heshima. Kuna memes nyingi sana ambazo watu wanazitengeneza kuhusiana na haya matukio, hasa haya matukio ambayo yameendelea mauaji kule Mwanza. Na baada ya hapo ndo tumeona trend ya matukio mengi sana ya mauaji. Pengine leo niliamka Tanga kuna mauaji, Dar es Salaam mara mwanzoni kuna mauaji. Pengine sasa ni nini wito wako? Hii mitandao ya kijamii na hizi memes ambazo watu wanatengeneza.
Na kwanza jambo jingine, mauaji yanawezekana huko nyuma pia yalikuwepo, lakini kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii. Watoto nyuma walikuwa wanabakwa, kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii. Lakini mimi nasema saa nyingine mitandao ya kijamii au waandishi wa habari Unapotoa taarifa, hakikisha unatoa taarifa ambayo ina uhakika, kwa sababu mwingine ndo anatafuta kiki tu ili auze gazeti, mwingine anatafuta kiki tu ili chombo changu kwa sababu kipya, ili kiweze kutambulika, kipendwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta tukio lilitokea yani mwaka mmoja nyuma, yani amekuja kuliriback pale fasta tu amelirusha ili naye watu wapate hot, kwa kuwa sasa hivi kuna mchaka mchaka wa kuonesha tukio moja ambalo limetokea. Yani kwa hiyo watu wana recover yale matukio huko nyuma yaliyopita pita, mtu mwingine anaweka. Kwa hiyo wito wangu pia na kwa waandishi wa habari, watumiaji wa social media wote wakawe macho, tukemee. Hebu kama tuna uwezo wa kuzituma hizo klipu na kusema mtu kauliwa akafanyaje, kwa nini tusitengeneze hivyo vimemo na vipeperushi tukawa tunatumia kemea na kataa udhalilishaji? Watumie na huo muda, watumie na hiyo fursa. Maisha yamebadilika, tulivyolelewa sivyo tunavyokwenda na haya maisha yalivyo. Kwa hiyo na wao watumie hiyo nafasi, wapige kelele.
Asante sana.
Na nashukuru sana.
Majina yangu ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, ni mbunge wa viti maalum nayewakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Ya mwandishi, ndugu mwandishi, yani hili ni changamoto kubwa sana. Unajua kwenye nchi yetu hii ya Tanzania tumezoea sana na tumejengwa sana na kitu imani. Imani ile ni ambayo tunakuwa tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, tuwe na imani, lakini tuwe na amani, kusitokee na shida mbali hizo, kusitokee kabisa. Kikweli kama mbunge na mama wa mkoa wa Mbeya, haya matukio yote tunayapokea kwa uchungu sana, kwa sababu yanaumiza sana. Mimi nilikuwa natamani sana kuambia baba zetu au wanawake wanavyokuwa wanapatwa na jazba kubwa, wasichukue sheria mkononi ya kumzuru mwenzio. Kama unaona mke wako amekuudhi kupindukia, hebu mwambie tu apishe, aondoke, mpeane talaka, yeye aende kaishi kwao na wewe uishi uendelee na maisha yako. Lakini kitendo kile cha kuuana, yani unapata hasira kana kwamba dunia ndio imekwisha, hakuna tena, potelea pote, ngoja niondoke zangu, lakini nisiondoke mwenyewe, mimi natangulia kumuondoa na mimi naondoka. Inaleta uchungu sana. Lakini pia kwa swala la watoto hawa ambao wanafanyiwa vitendo viovu, inaumiza sana. Ninaomba sana sana Watanzania, hebu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kuombea sana taifa hili la Tanzania ili matatizo haya na majanga mazito kama haya yatuepuke, yasiendelee. Tuendelee kuomba. Najua kabisa hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Tukiweka mkakati wa kusema tunafunga na kuomba, Mwenyezi Mungu anasikia, anaingia ndani ya mioyo ya kila Mtanzania kwamba sasa tuna uhitaji wa amani, tunahitaji wa upendo. Mungu atasikia, uhalifu utatoweka.